The Luo nation has nothing against Riggy G. Riggy G has nothing against the Luo nation. The Kikuyu nation has nothing against the Luo nation. In fact, wacha nikuambie, the day William Ruto made a decision to chase me away from government is when I toured Nyanza with him for 3 days, na nilipata makofi kali kuliko yeye. And he has made sure that anajaribu kupiganisha mimi na Wajaluo. Na Wajaluo ni watu werevu. Siku ya mazishi ya Raila Odinga pale Nyayo Stadium, huyu Raymond Omolo nilikuwa natoka kuja, akapanga goons ya Nairobi, alitaka wanipige hapo, kuwe na vita, imesemekane nimekuja kuharibu mazishi ya Raila Odinga. I'm an intelligent man. I made a decision that huyu ni mzee wa heshima, we should not do anything that can spoil his last day of honor. I was supposed to come to Bondo. Again, wakapanga goons wakiwa na Wanga wakuje wanipige. Mimi nikasema nikienda nipigwe kwa Wajaluo, na sio Wajaluo wamenipiga, ni goons wameletwa kutoka Nairobi. Ndio jamii yangu nyumbani ianze kuwa vita na Wajaluo. I'm an intelligent person. I'm an intelligent person. I decided and I said, when we were celebrating Raila akienda AU, the speech I made about Raila Odinga and Ida is on record. I said what I needed to say about that old man. Give flowers to a man when he is alive. Don't come to his grave to shed crocodile tears. Na uongo. From there, I talked to Mama Ida. Nikamwambia mama, ningetaka nikuje kupiga pole. Nikapanga na jamii yangu, tukasanya mang'ombe na kila kitu, tukapanga safari. Mama Ida akaniambia nitakupatia siku, nikangoja. Baadaye she was appointed ambassador wa UNEP. Hiyo maneno ikakuwa sasa, siwezi kuja kwa boma bila kugojewa na mwenye. If a day will come, one day familia inikubalie nikuje nipige pole, na tutakuja na watu wetu. And our people have said, come, tunataka kwenda kwa Raila Odinga because yeye alisupport Mwai Kibaki 202 na tuko na shukurani na tumekuja kupima kabisa, tukicompare huyu Raila Odinga na William Ruto, yeye bado kosea sisi wote mlima. There is actually nothing he ever did against us. Ilikuwa tu ni vita ya siasa. I have talked with my good friend Babu Owino. Babu Owino is my good friend and is my buddy, na ni rafiki ya watoto wangu, na nimemwambia Babu, ameniambia kuja, watu ya Nyanza wanataka kusikia ukweli. The last time niliita Ramogi, ile mtu naitwa Trevor Ombija aliitwa na Omolo, akaambiwa asinipatie nafasi niongee, naye kiti alikuwa anatafuta huko Nyakach ikaenda, si ndio? So once nikirudi nitaita Ramogi tena niongee na hawa. I'll arrange a tour of Siaya, Migori, Homa Bay and Kisumu Dala. I'll come. And I want to say William Ruto is working very hard to create a wedge between the Luo nation and the mountain. Ndio wa Junet wananitukana kila siku na akina Wanga, lakini we know wanatumiwa na Ruto. There is no conflict whatsoever for whatever reason between the Luo nation and the Mount Kenya. Tulikuwa tunapigania viti, Raila akisimama president, Kibaki anasimama, tunakuwa na mgogoro. Saa hii we are not fighting. Na mimi niseme, Wanga mnasema ati Riggy G ako na shida na Wajaluo. Mimi I never ran against Raila Odinga. I was never his opponent. Mtu alishindana naye ni William Ruto. Mimi sikuwa president Wajaluo wakiuawa kwa maandamano. I was not there. So hii maneno mnajaribu akina Wanga kuniwekelea mimi nimeumiza Wajaluo wapi? Ours was just political competition. But I've never done anything against the community. Na nimesema mara mingi, the man who mentored me into leadership is a Luo man called Samuel Eric Oreta, who was district commissioner Kiambu, a man from Kendu Bay, ambaye ndiye alinifundisha utawala. And I remain forever grateful to Bwana Oreta. Peter Raburu alikuwa district commissioner wangu Kakamega, alinifundisha.
Kazi mingi sana. The late Hezekiah Oyugi was my PS. Alinifundisha kazi. Mimi nimesema mara mingi. Nimesema mara mingi. Yeah? Mimi nilikuwa na shida hii, tumbo yangu inanisumbua, naenda kwa daktari na mpaka nikapata profesa Mjaluo pale anaitwa Ogutu. Akagusagusa, akajua tumbo gani, akanipatia dawa. For 7 years I have no problem. Mimi madaktari yangu ni Wajaluo. My architect ni Mjaluo. Engineer yangu ni Mjaluo. Wale watu wananisaidia mechanics ni Wajaluo. These are great people. Na ni watu ambaye ni watu wazuri and they are very serious in what they do. Ukitaka daktari ambaye atakuangalia vizuri, look for a Luo professor. So wewe Kasongo, don't try to come between me and the Luo nation. Sisi hatuna shida na watu. So please, kwa sababu ya masaa, nitapatia nyinyi.